Jabu inauma, light inatoa damu. Mtazamaji wa Boxing Safari popote ulipo, ni wakati mwingine tena ni kuelekea tu kwenye pambano kubwa kabisa la kimataifa la usiku wa mabingwa Box on Boxing Day tarehe 26 Disemba 2023. Wanyama wamerudi mjini, nipo NACCOZ Gym huku Mabibo ambako zimezaliwa ngumi, ngumi zimeshushwa, na kwa namna moja ama nyingine nimemfuata Oscar Richard kutokea huku Mabibo NACCOZ, na kwa namna moja ama nyingine tutaweza kupiga story mbili tatu. Kikubwa tu ni kuhusiana kuelekea kwenye pambano kubwa hilo la kimataifa la usiku wa mabingwa, na vile vile atatueleza yeye amejiandaaje na timu yake imejipangaje katika kuhakikisha yeye anaibuka kidedea dhidi ya South Africa kutokea kule bondeni kwa Mandela, Sabelo Ngebinyana. Mimi naitwa Hamadi Kombo na hapa yupo Oscar Richard na tutaweza kuzungumza naye. Oscar, inakuwaje?
Shwari kaka.
Kama kawaida.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Show.
Sho.
Na Watanzania wamesikia ama wanaona matangazo yakisambaa kwenye mitandao ya kijamii, vile vile kwenye channel mbalimbali za television kuelekea kwenye pambano kubwa la usiku wa mabingwa. Kibarua chako dhidi ya Sabelo, wewe kwanza umekipokeaje?
Kikubwa boxing ni kazi yetu. Napokuja kazi si nafanya kazi, au sio bwana? Hatuangalii mtu yuko vipi, ni kujiandaa tu na kufanya kazi. Yeah.
Unasema boxing ndo kazi yenu ama ndo kazi yako. Sasa kibarua hiki umekipokeaje?
Nimekipokea vizuri na Sabelo ni bondia mzuri, sijambeza, au sio bwana? Mimi ninachomwambia tu aje aoneshe mchezo mzuri. Yeah.
Mashabiki zako wanakuona umepoa na pambano ama pressure ya pambano imekuwa sio ile kama ilikuwa imefanyika kwenye safari ya bichi dhidi ya Hassan Ndonga. Hii ni kutokana na bondia ambaye unaenda kukutana naye ni mkubwa ama ni amekuzidi kiwango ama vipi?
Yani alichozidi yeye ni nyota tu, sidhani kama anakuwa anaweza kana vitu vingi kama mimi, ila tu tunamheshimu kama mpinzani kwa sababu ni boxer wa viwango vyake Afrika, na maana utulivu hata psychology natakiwa niwe mtulivu sana katika mechi hii.
Ndio umetulia.
Yeah.
Sasa tumeona safari ya bichi ulifanya vizuri, umemaliza kwa pointi na ukashinda kwa pointi. Hili pambano umejipangaje? Ni pointi, TKO ama KO ili kuwabebesha ama kuwainua kifua mbele NACCOZ pamoja na Watanzania?
Kikubwa boxing ni burudani, atapigwa ngumi, atakapotokea nakutana na panchi, atakaa chini na hawezi kuendelea. Kama itatokea kumpiga kwa decision, nitampiga raundi zote. Ila kikubwa huwezi kuforce KO. Kwa bondia ukiforce KO uende kakurudia mwenyewe. Ila tumejiandaa vizuri kwamba tutampiga kila raundi.
Na Watanzania wangependa kufahamu pambano la mwisho la kimataifa kucheza ilikuwa ni lini na ni wapi na matokeo yalikuwaje?
Kwa pandani mechi ya mwisho kucheza nilicheza Diamond Jubilee, Menikadi alicheza Mfaume Mfaume.
Mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka huu nahisi mwezi wa mwaka jana mwezi wa 9 hivi wa 10.
Na ulicheza na nani?
Nilicheza na Bongani Makovola kutoka Zimbabwe.
Na fight ilikuwaje?
Ni bondia mgumu ambaye katika fight ambazo naweza kuzielezea ni mechi ilikuwa ngumu ni zidi ya Bongani. Yeah, na hii ya Sabelo pia ni mechi ngumu, ndio maana nimempa heshima zote. Tamheshimu ndani ya ulingo ili kuweza kupata matokeo.
Umesema Bongani alikuwa ni mgumu na mechi ngumu, na bila shaka ushachungulia mechi za Sabelo. Kipi ambacho nakiona kitakuwa kama cha hicho cha Bongani ama utafanya cha tofauti zaidi?
Atafanya cha tofauti kwa sababu bondia lazima unabadilika kila mechi. Nilivyocheza safari ya bichi sio nitakavyocheza mechi hii. Au nilivyocheza na Bongani sio nitakavyocheza mechi hii. Kikubwa tu ninachoweza kuambia wadau wapenzi wa ngumi waje waangalie burudani kwa sababu tumeandaa surprise nzuri. Sabelo ni bondia mzuri hatumbezi na ana vitu vya ngumi vingi, lakini hawezi kutushinda. Yeye ni mzuri ila mimi ni mzuri zaidi yake.
Sabelo ana vitu vizuri katika ngumi, yeye ni mzuri na ila Oscar ni mzuri zaidi. Oscar, wengi wanajiuliza baada ya kumalizana kwa ndani ya nchi, kumalizana na Hassan Ndonga, vile vile una kibarua cha Sabelo. Kwenye uzito wako, tukianza ndani ya nchi ama ndani ya Tanzania, yupi ambaye bondia unamhusudu? Bwana akisema huyu nikicheza naye unaweza nikafika sehemu fulani.
Mabondi yangu ni wale wale, yani kwa sababu boxers ambao mimi kwa uzito wangu ambao naweza kupanda nikashuka nikacheza fresh ni Fadhili Majiha na Tony Rashid tu, ndio bondia ambao wenye viwango hivyo wenye hadhi hizo.
Majiha.
Nahisi kuna kitu napata kupitia wao.
Majiha huyu huyu.
Huyo huyo.
Mabondia wengi wamekuwa wanamkimbia Majiha, wanasema ni jini sijui vipi.
Hao wanamkimbia soma bondia, huu ni mchezo wa kupigana, unahitaji spirit na kila kitu. Kwa hiyo unapowekwa kazi lazima ufanye kazi. Kwa hiyo mimi nachoambia ma promoter, wawekezaji, Kama ikiwezekana waweke mechi waangalie, kwa sababu hamna kitu kizuri kama tukiwa tunacheza dabi wenyewe kwa wenyewe na lenki kubwa sana. Leo tunaona South Africa wamefanikiwa sana kwa jinsi lenki zao, jinsi sana wanacheza wenyewe kwa wenyewe, na maana mtu anaponyanyuka anainua na wenzie. Kama alipofikia Majiha Tony, ruksa tu kucheza na Tanzania wenzake.
Kwa hiyo tarehe 26 ikiisha tu promoter akitokea bwana anaweka game na Majiha, wewe uhakika.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, sio Majiha tu, bondia yote ambaye promoter akifika vigezo atapigana naye.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, Oscar Richard amesema baada ya Sabelo yeye anamtazamia Fadhili Majiha, jirani zao hapa kutokea Mburahati, na kwa namna moja ama nyingine amesema yeye ndo anamtaka imadi aweze kufika kule ambako anataka. Tumemalizana ndani ya nchi, nje ya nchi, yupi ambaye bondia anasema da, huyu naye huyu nitaweza nikapata kama daraja fulani hivi nikafika kule ambako anahitaji kufika?
Kwa mabondia ambao katika uzito wangu, bondia yuko Uingereza anaitwa Charlie. Ni boxer mkali Charlie Edward. Ni Naoya Inoue kidunia kabisa namba 1 ambaye kutoka Korea kilo 55. Kwa ndo mechi ambayo naiangalia, naiombea siku itokee fight kama hiyo ili tuweze kuonesha ya Naoya Inoue.
Dua zako zipo kwa wewe.
Ya.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, Oscar huyo Richard kutokea Mabibo. Hii tu ni kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2023 hapo Ubungo Plaza, nauli namba 11 tu. Tukimalizia Oscar, Watanzania wanakutizama hapo, wengine hawakufahamu maybe kupitia Azam kwa hivi sasa ndo wanazidi kulijua jina lako. Una lipi la kuambia kuelekea kwenye pambano lako hili?
Kikubwa ningependa kuambia Watanzania walipie vingamuzi kwa wingi, kwa sababu jambo litakuwa live kupitia Azam TV, burudani kwa wote ambao wako mikoani na sehemu zingine, walipie vingamuzi vao kwa ajili ya kufuatilia hii fight mubashara kabisa, na ambao watakuwepo hapa tajumuika wote hapo ndani ya Bongo Plaza. Yeah.
Naam, mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Oscar wa Tanzania Ubungo Plaza, walipia vingamuzi vyao ili waweze kushuhudia burudani, na wale waliopo karibu na jiji la Dar es Salaam ama ndani ya Dar es Salaam waweze kufika kwa wingi pale Ubungo Plaza tarehe 26 Disemba 2023, usiku wa mabingwa Boxing on Boxing Day. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa hapa Mabibo NACCOZ, zilikozaliwa ngumi, ngumi zimeshushwa, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kusikia yale yote ambayo anayo ama ameandaa Oscar Richard kuelekea kwenye pambano hilo. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Boxing Safari, chimbo la machampion.